Terminal ya Clouds FM na Harris Kapiga na Lillian Mwasha.
Leo tutazungumza inawezekana, na ukitembea kwenye ukurasa wangu wa Facebook nafahamika kama Terminal, nimesema kwamba ni kitu gani kinasimama kama kikwazo katika kutimiza ndoto zako. Ni kuombe ufunguke mdao. Ukitembelea ukurasa wangu wa Facebook Terminal, buka like pale, utaweza kuona kila kitu, halafu pia utajibu swali hili, ni kitu gani kinasimama kama kikwazo katika kutimiza ndoto zako. Halafu kwenye ukurasa wangu wa Instagram nafahamika kama Harris Kapiga, pia ukidondosha pale kitu chako itakuwa vizuri, nitasoma maoni ya kwako kupitia hapo. Lakini sasa mgeni ambaye tutazungumza naye kwenye hii safari inawezekana anaitwa Mr. Joseph Iha. Mr. Joseph Iha yeye ni mkurugenzi mtendaji wa benki ya Equity Tanzania, lakini mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 16 katika masuala ya kibenki. Na safari yake alianza katika udogo fulani hivi, alikuwa kama karani wa benki, lakini leo tunamzungumza kama mkurugenzi mtendaji wa benki. Unaweza ukapiga picha na ukaona kwamba wakati anafanya kazi kama karani, tutazungumza naye baadaye hapa, karani wa benki wanafanya nini? Je, alikuwa na picha kubwa ambayo alikuwa nayo hii ya leo kuwa ni mtendaji, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi kubwa hiyo ya kifedha? Atatueleza vizuri zaidi, lakini hii pia ikusaidie kuona kwamba mahali popote pale ulipo, chochote unachokifanya, unatamani kusogea kwenda wapi. Kitu kimoja kikubwa tu mimi nitakwambia hivi, inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni superhero. All her life she has seen all the minister side of me. They took away the prophet's dream for a prophet on the streets. Now she is a stronger than you know. Her heart of steel starts to grow. All his life he's been told he will be nothing when he is old. And the kicks, all the blows, he won't even let it show. 'Cause he is a strong than you know. And a heart of the steel starts to grow. Haya ni maneno ambayo nakwambia kwamba wewe mwenyewe pia haijalishi uko mahali gani, unafanya kitu gani, lakini natamani ungefahamu nguvu uliokuwa nayo ndani yako kwamba wewe ni shujaa, superhero. Naitwa Harris. Pamoja kwa moja twende, inawezekana.
Nimekwambia mwanzo kwamba leo nitazungumza mazuri sana mawili matatu na Mr. Joseph Iha ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa benki ya Equity Tanzania. Lakini si tu mkurugenzi mtendaji wa benki ya Equity Tanzania, kuna kitu moja ambacho kimefanya niweze kukimbizana naye na kumtafuta ni kwa sababu ana uzoefu wa miaka 16. Lakini tu haitoshi kuwa na uzoefu wa miaka 16. Unajua unaweza ukafanya kazi miaka 16 lakini kwa level ile ile. Lakini mtu huyu siku hizi anaitwa ofisa amenisaidia kuanzia ukarani mpaka kufika kuwa mkurugenzi mtendaji. This is something we have to learn out of that. Lazima kuna kitu ambacho tunaweza tukajifunza na ikawa vizuri. Karibu sana Mr. Joseph.
Asante, asante Harris.
Karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi sana kuwa na wewe siku hii leo tena hapa.
Nimefurahi pia na mimi kuwepo leo.
Joseph ni nani? Who is Joseph?
Joseph kama ulivyosema ni mkurugenzi mtendaji wa benki ya Equity hapa Tanzania, na vile vile ni kiongozi na ni mhamasishaji wa vijana kwenye masuala ya uongozi.
Wow.
Na Joseph pia kama ulivyosema ana uzoefu, ni benka kwa miaka mingi tu, lakini pia mbali na hayo yote Joseph ni mzazi wa kawaida, mzazi wa watoto watatu wa kiume, wote wa kiume.
Wote wa kiume watatu. Wa kwanza na umri gani?
Kwanza ana miaka 17, anaitwa Ted.
Wow. Wow.
Wa pili ana miaka 14, anaitwa Will, na watatu ana miaka 9, anaitwa Mark.
Aha. No wonder.
Na vile vile ni mume wa mke mmoja anaitwa Elizabeth. Kwa hiyo ni binadamu, Joseph ni binadamu wa kawaida.
Wow. Yule dada. Aha. Nilikuwa najaribu kufikiria ile watoto watatu wa kiume. Na mimi na watoto watatu wa kiume tu. Sasa I was like, okay.
Ala.
Aha. Kumbe. Basi sawa, karibu sana bro.
Asante sana. Asante bwana, nimefurahi kuwepo leo.
Unaweza kuwa unakumbuka kazi yako ya kwanza kuifanya na uliifanya kama nani na ulikuwa wapi?
Harris, kazi yangu ya kwanza kwa kweli sikumbuki, lakini nimefanya kwa sababu nimefanya kazi nyingi sana.
Sawa.
Kabla nianze kufanya kazi ya benki, mimi nilifanya kazi nyingi sana. Labda wakati mwingine huwa najaribu kukumbuka ni kazi ipi ambayo sijawahi kuifanya. Nimefanya kazi nyingi Nitakuelezea kwa nini baadaye.
Kazi nyingi sana. Sawa.
Lakini nimefanya kazi nyingi. Nimefanya kazi za ujenzi, nimefanya kazi za kuchoma mkaa, nimefanya kazi nyingi tu, kuchimba visima, nimefundisha, nimefanya kazi hata kasino nimefanya kazi.
Ha?
Lakini kwenye taaluma hii ya kibenki nilianzia nafasi moja inaitwa bank clerk au afisa wa benki.
Yeah.
Kazi yangu ya kwanza kwenye benki baada ya kuhangaika kupata kazi kwenye benki, nilianzia sehemu ya chini. Kwanza nilipata nafasi tu ya mkataba wa muda mfupi ya kuanzia kama afisa wa benki na afisa wa mikopo. Mikopo ile midogo midogo kabisa inaitwa microfinance,
Ambayo inakuwa kama shilingi ngapi mpaka ngapi hivi?
Kuanzia 100,000 mpaka kama milioni 10 ya Tanzania.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo nilianzia pale. Walengwa wenyewe walikuwa wafanyabiashara wadogo wadogo au wadau wa terminal ambao wanasema hawana mitaji, wale mama ntilie, mama lishe, wamachinga, wafanyakazi wadogo, wafanyabiashara wadogo wadogo, wale ndio walikuwa wateja wangu wa kwanza. Na ile kazi nilipewa kama kujaribiwa. Kama kujaribiwa kwamba kwa sababu benki yenyewe ilikuwa inaanza kile kitengo cha microfinance. Kwa hiyo walikuwa hawana uhakika kitakuwaje. Kwa hiyo tulianzia mwanzo wakatupa mikataba ya miaka miwili miwili. Kwa hiyo mimi nikaanza ile kazi, lakini nilivyokuwa pale, nilivyoingia, kwa sababu siku zote nilikuwa nimepata natafuta sehemu ya kupenyeza.
Sawa.
Niingie tu kwa kuanzia. Kwa hiyo nilipopata ile nafasi nikaifanya vizuri sana kwa ufanisi. Ya, na mbali na kuwa nilikuwa afisa wa mikopo ile midogo midogo, nikaanza kujenga interest ya kujifunza vitu vingine. Kwa hiyo nikawa najitolea, nilijitolea. Kwanza kazi yangu ilikuwa nahakikisha inaenda vizuri, lakini nafasi yoyote ikitokea kunahitajika tela, keshia mahali aende alipe, labda mmoja hayupo, najitolea. Naenda nafanya. Natafuta pengine mtu ATM hayupo, najitolea. Ndani ya ile miaka miwili nikajikuta kwamba nimejenga uzoefu mkubwa sana katika kazi zote zile ambazo zilikuwa zinafanyika pale ofisi.
Na kwa maana hiyo kama ulikuwa unajitolea, ina maana kwa wewe kama fedha au mshahara ulikuwa unapata kwa ile kazi yako ya afisa wa mikopo, lakini zile za kujitolea kama kwenye ATM, kama kwenye teller, kulikuwa hakuna malipo.
Zile zilikuwa kazi za ziada.
Asante.
Na zile nilikuwa najitolea kwa sababu ya manufaa yangu mwenyewe binafsi, kwa sababu nilikuwa na ile hamaki ya kujua mengi zaidi mbali na mikopo. Kwa hiyo nikiangalia, nikitazama nyuma, naona kule kujitolea kwangu pale ndio kumeniwezesha sana kuweza kukua kwenye taaluma hii ya banking tangu nilivyoanza, kwa sababu ningebaki tu upande wa mikopo sasa hizi labda ningekuwa bado nimebaki kule kule. Lakini kwa sababu nilijengea uzoefu mkubwa zaidi ya ule ambao nafasi ambayo nilikuwa nimepewa pale, ndio nikajikuta baada ya hapo nikaajiriwa sasa permanent, na si kuajiriwa tu, nikapandishwa cheo, nikapata promotion pale ya kusimamia watu wengine, na hapo ndio safari yangu ya banking ikaanza.
Ikaanza. Sasa unazungumza hapo kabla hata hujaenda mbali Mr. Joseph, unazungumza nini na wale watu ambao tuko kazini halafu ikitokea kazi ya kumsaidia mtu ambaye come on, mimi siwezi kufanya kazi yako hii, fanya mwenyewe, kwani mimi nalipwa kwa ajili ya kazi hiyo, si unafanya mwenyewe ambaye unalipwa, mimi sifanyi.
Ndio.
Unaongea, unawaambia nini hawa watu ambao wanakuwa na tabia kama hizo?
Nikiongea na vijana mara nyingi sana huwa nawahimiza sana wajitolee, wafanye kazi zaidi ya ile waliopewa, kwa sababu kwa manufaa yao wenyewe. Baadaye ule uzoefu utakuja kuwasaidia mbeleni. Na pia ukionyesha uwezo wa kufanya vitu vingi zaidi ya vile ulivyopewa, pia na kujengea nafasi, fursa ikitokea unakuwa upo tayari kuchukua ile nafasi iliyoko pale. Kwa hiyo huwa nawahimiza vijana wengi kwamba ukipewa kazi usijishughuli, kwanza ifanye kwa umakini, kwa sababu unajua kuna wengine wanaweza kutaka kugusagusa kila kitu, mwisho wa siku awe hana umakini wa kazi yake. Lakini fanya ile kazi yako na pia tenga muda, kwa sababu kuna muda wa kutosha.
Inategemea na nani. Baada ukitoka labda ukishamaliza kazi yako, badala ya kwenda kujistarehesha na nini, una nafasi pale ya kufanya kitu kingine cha ziada ili ujijenge zaidi Mimi nawahamasisha sana vijana waweze kujitolea zaidi.
Yeah. na kuendelea mbele zaidi. Ile kazi uliokuwa unafanya kama afisa mikopo, unakumbuka, unafahamu kwamba kuna tatizo sana kwa wateja wakopaji na kurudisha. Wale wateja wakorofi ambao walikuwa wanachelewa kuleta rejesho, ulikuwa unawafanya nini? Na kama unakumbuka scenario yoyote, naomba tuambie.
Cha kushangaza Harris ni kwamba katika miaka miwili ile ambayo nilikuwa natoa mikopo midogo midogo.
Yes.
Alafu ujue ile mikopo ilikuwa haina dhamana.
Yeah.
Ni kwa wateja wale wadogo wadogo tulikuwa tunakopesha bila dhamana. Kwa hiyo dhamana yenyewe ni character ya yule mtu. Unakuta tulikuwa tunaangalia tu tabia za yule mtu, character yake na mtaji.
Sasa tabia mnazijuaje? Na maana inabidi sasa umsome labda kwa muda, ujenge naye urafiki.
Unamdadisi, unakaa na yeye, unamuuliza maswali, unamtembelea kwenye biashara, unamtembelea nyumbani kwake, unajaribu kumuelewa, unaongea na majirani wake kuweza kujua tabia zake zaidi. Baada ya pale unajiridhisha kwamba ukimkopesha, alafu unaangalia na mzunguko wake wa fedha. Ukishajiridhisha, wewe mwenyewe ndio unapeleka mapendekezo kwenye kamati. Unaambia huyu jamaa nimemanalyze, nimemwangalia vizuri, anafaa kukopeshwa.
Tumpe. Sawa.
Sasa akishakopeshwa ni jukumu lako wewe kuhakikisha unamfuatilia yule arudishe zile. Na kwa kweli sijui kama ni bahati, lakini naona kilichonisaidia sana ni kwamba nilikuwa naenda nafanya kazi zaidi ya kazi. Unajenga urafiki na wale wateja wako. Kwa hiyo wanaona ni lazima aregeshe zile hela ili asikuangushe wewe. Na nilikuwa na kipindi kizuri sana. Nilikuwa na portfolio, kitabu changu kilikuwa kinakuwa kwa kasi na shine, nilikuwa afisa bora katika wale wote tulioajiriwa pamoja, na portfolio inakuwa, wateja wanalipa, na zile targets zote ambazo tulikuwa tunapewa nikawa nazifikia.
Nazifikia.
Yeah. Kwa hiyo mimi naona pia especially upande wa kutoa mikopo ni biashara yoyote lazima ujenge urafiki na wateja wako.
Yeah.
Yeah, uwe na mahusiano ya karibu sana na wateja wako na watakusaidia kufanikiwa.
Yeah, kwa sababu nahisi kwamba kuna baadhi ya maafisa, unajua kuna uadui sasa ya kati ya mkopaji na mfanyakazi wa bank, ambapo lugha, kubadilishana maneno na kuona mmoja kwamba yuko juu zaidi mwingine yuko chini.
Yeah, kwa
Unahisi je inaweza kuwa ni tatizo kubwa la kufanya watu wakajificha, matokeo makochi yakapelekwa akashindwa kulipa?
Yeah, mahusiano yakiharibika baina ya mkopaji na mkopeshaji, inamaanisha hapo kuna kitu ambacho hakikwenda sawa, yeah, katika upande wa mahusiano, kwa sababu mkopaji anahitaji benki na benki pia inahitaji mteja.
Yeah. Benki inamhitaji mkopaji. Yes.
Kwa hiyo ni lazima kuwe na maslahi yao ni lazima yategemeane. Kwa hiyo ukiona kuna utata baina ya afisa, mara nyingi nyingi sana utakuta mmoja wao amekosea mwingine. Yeah, kwa hiyo wanategemeana kwa ufupi.
Basi sawa, tunaendelea na Mr. Joseph Iha, mkurugenzi mtendaji wa benki ya Equity Tanzania, na tunachozungumza ni kwamba inawezekana. Na kwa nini inawezekana? Kwa sababu yeye alianza kama karani wa bank, lakini leo ni mkurugenzi. Amepita kwenye safari nyingi. Kuna vitu viwili kama utakuwa umevinoti amesema. Cha kwanza alikuwa anajitolea sana sana, amejitolea sana katika mambo ambayo hata alikuwa hayamuhusu, mengine ameweza kufanya vizuri, na ndio maana inaweza kuwa ni siri ya yeye kumfikisha hapa. Lakini cha pili mimi ambacho nimekikamata pale ni kwamba siku zote za maisha yake alivyokuwa ameanza, ametengeneza mahusiano mazuri na wale watu ambaye either wako juu yake au wako chini yake. Hizo ni kati ya siri mbili ambazo zimemfanya aweze kufika mahali hapa alipokuwa amefika. Asante sana Tigo kwa sababu ya kunipa nafasi nzuri ya kuendelea mahali hapa. Kitu ambacho kinafanya tubadilishane uzoefu sisi pamoja na wewe ni kwamba inawezekana. Na mkurugenzi mtendaji wa benki ya Equity Tanzania Mr. Joseph Iha ndio ambaye nakuwa naye hapa ili tuweze kubadilishana mawili matatu. Lakini kwenye ukurasa wangu wa Facebook nimekuambia hivi, nafahamika kama Terminal, ni kitu gani kinasimama kama kikwazo katika kutimiza ndoto zako, na nimekuomba ufunguke sana. Ndugu mkurugenzi, majukumu yako ya kazi ni pamoja na kutengeneza timu ambayo inaweza kutembea sawasawa na maono ya kampuni, lakini pia na wakati mwingine maono ya kwako kama unayo.
Naam.
Lakini labda utuambie kuna changamoto gani ambazo huwa unakutana nazo katika kuunda timu ambayo mtaona vitu kwa pamoja ili muweze kuendelea mbele.
Yeah, ili uweze Kufikia mafanikio katika kazi, kampuni yoyote ile.
Yes.
Kwa hiyo lazima uwe na watu ambao wanafaa, uwe na timu nzuri. Kwa sababu timu ndio inayoendesha kila kitu kwenye kampuni. Kwa hiyo changamoto ya kwanza hapo ni kutafuta wale watu wanaofaa. Yeah, watu ambao wana nia zinazoendana na maono ya kampuni, ambao wana tabia zinazoendana na maono ya kampuni. Kwa hiyo changamoto ya kwanza hapo ni tuseme ni ile recruitment. Yeah, interview, watafute wale watu, na ukiwapa nafasi ya kuwafanyia interview, kwenye ile interview kampuni nyingi sana huwa haziangalii utaalamu wa mtu au elimu ya mtu, kwa sababu ili uitwe kwenye interview utakuwa umefikia vigezo, umetimiza vile vigezo minimum ambavyo vinahitajika kwenye ile kazi. Kwa hiyo mara nyingi kwenye interview pale tunachoangalia ni kujaribu kupata tabia ya mtu na fikra za mtu pale katika yale maswali ambayo tunamuuliza, ili na nyuma ya akili yetu tunajiuliza, je, huyu mtu ataweza kufiti vizuri kwenye maono ya kampuni?
Katika maswali ambayo unamuuliza. Sawa.
Kwa hiyo ile ni kazi muhimu, mojawapo muhimu sana katika uundaji wa timu. Na mara nyingi viongozi huwa tunawahimiza wenyewe tukae pale, tunafanya interview, tunachagua wale watu ambao, lakini wakishaingia ndani sasa ni jukumu la kiongozi pia kuwawezesha, yeah, kuhakikisha wanapewa elimu ya kutosha ya kuwawezesha kutekeleza majukumu yao. Kwa training ni mojawapo ya hatua moja ya kujenga timu nzuri. Wape fursa za kuweza kujifunza zaidi na kuweza kuelewa majukumu yao zaidi. Kwa hivyo jukumu mojawapo la kiongozi mimi naona ni uhamasishaji pia na kufundisha wale walioko kwenye timu yako. Na cha pili sasa, ukisha umewa recruit vizuri, umewa wafanyia mafunzo vizuri, na nadhani cha tatu ni mazingira yenyewe ya kazi. Ni lazima yawe mazingira wezeshi. Kwa hiyo kama kiongozi ni lazima ahakikishe mazingira ya kazi ni mazuri, yanafaa kwa watu kuweza kufanya kazi kwa ufasaha. Na kingine nachoona ni kwamba ni lazima pia uweze kuwafanya wafanyakazi wajisikie kama wamiliki wa kampuni. Yeah, wakijisikia kama wamiliki wa kampuni wataweza kujitolea zaidi, kwa sababu wataona maslahi ya kampuni na maslahi ya kwao yanaandamana.
Hichi ni cha kwao. Unawafanyaje ili waweze kusikia kwamba wenyewe ni you create the sense of ownership?
Sense of ownership.
How do you do? Unafanyaje?
Yes, sense of ownership ni inachukua hatua kuifikia, lakini ni maongezi ya mara kwa mara, ya kuweza kuwafanya waelewe.
Yeah.
Ni ueleweshaji tu, wafanyakazi waelewe kwamba hakuna maslahi ya kampuni, maslahi yao au malengo yao binafsi hayawezi kufikiwa au hawawezi kuyafikia kama malengo ya kampuni hayaendi vizuri, kwa sababu kampuni ndio inayowawezesha. Ya, ili ifike sehemu wajue kwamba wakijitolea zaidi, wakifanya kampuni ifanikiwe zaidi, na wao wataweza kufanikiwa zaidi. Ya, ile elimu ya kuwawezesha waone hiyo. Kukiwa na ule muungano wa maslahi yao ya wafanyakazi na ya kampuni, na itakuwa rahisi pia na wao kulainisha maono yao na maono ya kampuni nadhani.
Yeah. Ili waweze kutembea vizuri. Kuna jambo moja pale umesema mwanzo kabisa wakati nakuuliza namna ya kutengeneza timu, ukasema wakati mnafanya usaili kuweza kuwaingiza watu kazini, vijana wengi wanatusikiza saizi na hawana ajira.
Yeah.
Kuna mahali ambapo Kizungu au Kiingereza, hasa kwenye interview zote zinafanyika Kiingereza.
Kiingereza.
Sasa hata nyinyi pia mnafanya hivyo?
Huwa tunachanganya.
Nachanganya. Okay.
Huwa tunachanganya.
Kiingereza Kiswahili.
Yeah.
Kwa sababu
Kiingereza Kiswahili, kwa sababu inategemea na mtu. Kuna watu ambao kuongea Kiingereza ni rahisi kwao.
yeah.
Lakini wanaongea, unajua kuna watu wanaongea Kiingereza kizuri, lakini ukimdadisi zaidi unaona na mapungufu mengine ambayo yanafanya akose ile nafasi.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna watu pia unaona wana ugumu wa kuongea Kiingereza. Lakini ukimpa fursa ya kujielezea Kiswahili anatoa mawazo ambayo ni tofauti na wengine, na unajikuta kwamba yule unampa kazi yule mtu. Kwa sababu mwisho wa siku tuko kwenye soko la Tanzania na lugha inayotumika zaidi ni Kiswahili.
Kiswahili. Swahili.
Wateja watakao hudumiwa zaidi ni Waswahili.
Kuja kuhudumiwa ni Waswahili.
Kwa hiyo mara nyingi huwa tuko makini, hatuwezi kumwangusha mtu kwa sababu ya lugha.
Mimi nitamani kuona ile transition ya kwamba mtu amekuja kwa interview na of course akija tutataka kwamba ajitambulishe Kiingereza na nini.
Yeah. Ndiyo.
Ni wapi ambapo tunaanza kuona kwamba hawezi kujieleza Kiingereza zaidi alafu tukachano kwenye Kiswahili? Napatamani hapo.
Yeah.
Baada ya kuona nini? Baada ya kusikia nini?
Baada ya kuona, unajua mtu anavyoongea, anavyojiweka pale ukimtazama kwa mtazamo wake na mtu akiongea sentence mbili tatu za kwanza, kama unamsikiliza kwa makini, utaweza kujua huyu mtu ana mawazo ya kitofauti.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ukiona mawazo yanatoka lakini ana ugumu ya kuwafafanulia kwa sababu ya lugha, unabadilisha lugha. Unampa fursa ya kuweza kujielezea vizuri katika lugha ambayo anaielewa zaidi. Na mwisho wa siku ukiona vigezo vingine vyote vimetimizwa, ni sehemu ya lugha tu ndio kidogo anatatizika, unampa fursa.
Umefanya kazi Uganda, umefanya kazi Kenya, umefanya kazi sasa hivi Tanzania. Kwa ukweli kabisa, bila kupendelea kabisa, tuongee kwa uwazi wote. Ni wapi mahali ambapo umehisi kulikuwa kuna uundaji mzuri sana wa timu na watu walikuwa wanauelewa kwa haraka na wanakimbia kwa haraka katika kile kitu ambacho wanakitaka?
Ni Tanzania. Na sisemi hivyo kwa upendeleo.
Sio kwa sababu kwa Tanzania unasema Tanzania, Joseph.
Sisemi hivyo kwa upendeleo Harris.
Unajua kuna watu Kenya na Uganda wanakusikiliza pia.
Nasikia, naelewa vizuri sana.
Okay.
Yeah. Niseme tu kwamba hizi nchi zote tatu zinatofautiana.
Yeah. Yeah, Kenya, Uganda, Tanzania.
Tabia za Watanzania ni tofauti na tabia za Kenya, ni tofauti na tabia za Uganda, za Waganda.
Waganda ni tofauti.
Zinatofautiana na kila nchi ina fursa zake tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo nimefanya kazi Kenya, nimeona uzuri wao, nimeona mapungufu yao.
Yeah. Yeah.
Na hii nafasi ya kuzunguka nchi hizi zote imeniwezesha pia kuweza kuelewa binadamu kwa undani zaidi, ya kwamba wana tofauti na kila mtu ana uwezo wake na mapungufu yake.
Yeah.
Lakini ukija upande wa, kwa nini nasema Tanzania team ni imekuwa rahisi kuunda team zaidi, kwa sababu unajua Tanzania nimekuwa na nafasi ya kipekee ya kuanzisha timu kutoka mwanzo.
Yeah. Oh.
Kutoka mwanzo. Kwa hiyo tumekuja hapa tukatafuta vijana, tukawaweka pamoja, tunaanza kuwafundisha taratibu taratibu.
Wow.
Kwa hiyo ni timu ambayo nimekuwa nayo. Yeah, na ndio ukija upande wa ni tofauti na kuenda sehemu kute tayari watu wapo wana culture tofauti.
Kwa kuta tayari wameshaanzisha.
Kwa hiyo ndio maana ninasema imekuwa rahisi zaidi upande wa Tanzania kuweza kuiweka timu pamoja na kulainisha maono ya timu na kampuni.
Kwa hiyo tuwapigie makofi wa Tanzania.
Tuwasifie.
Sawa. Lakini katika kutembea Kenya, Uganda na Tanzania, sasa hivi kwa Tanzania, na wewe pia kuna maamuzi huwa unayafanya kama kiongozi wa juu.
Ndio.
Unakumbuka kuna maamuzi gani magumu ambayo umefanya mpaka mwenyewe uko like na kama magumu nani yapi hayo kama unayakumbuka? Either ku move forward au kufanya kitu fulani.
Okay. Ni kawaida nadhani ili uweze kupata mafanikio wakati mwingine kuna uhitaji wa kufanya maamuzi magumu. Na inategemea, sio kwamba najuta, lakini nadhani mimi maamuzi yangu magumu niliyofanya ni ya kuacha familia yangu kwa kipindi kirefu, na miaka 9 sasa hivi sijaishi
Unakwenda kuwaona, yani hujaishi asubuhi, mchana, jioni.
napata nafasi ya kuwaona mara mbili weekend kama mbili kwa mwaka, kwa mwezi, sorry, kwa mwezi.
Wow. That's hard. That's hard. That's very hard.
Ya, mara mbili kwa mwezi. Lakini nikitizama nyuma naona kama singefanya vile labda singefikia nilipofikia. Kwa sababu nilipopata fursa ya kwenda Uganda, mtoto wangu wa mwisho alikuwa bado ndo amezaliwa, Alikuwa na kama mwaka mmoja. Alikuwa hajatimiza mwaka. Na ilibidi nifanye maamuzi magumu ya kuacha familia kwenda.
Ya kuacha familia, kumwacha mtoto.
Lakini nikitazama nyuma naona labda kama singefanya labda singekuwepo hata Tanzania sasa hivi. Lakini ile imeniwezesha. Na vizuri pia familia ukiwaelezea vizuri na ukikaa nao kwa karibu, kwa sababu umbali wa siku hizi kuna ukaribu. Unaweza kuwa mbali na familia lakini mnawasiliana karibu kila dakika. Kwa hiyo kuna ule urahisi wa mawasiliano, usafiri upo, ukitaka kitu chochote kifanyika wanajua wanakuja, wakifunga shule wanakuja kutembea, na wewe ukipata nafasi unaenda. Kwa hiyo bado kuna uhusiano mzuri wa familia.
Prove me wrong.
Yeah.
Wanasema kwamba mkiwa mbalimbali hivi na mke wako, nimerudi kwenye familia sasa. Kwa sababu kama miaka 9 unakwenda hamkai ile asubuhi, umeamka asubuhi, mchana, jioni, jioni, usiku, inaongeza penzi. Yani you love each other more kwa sababu you have that gap ya kutokuonana. When you see each other it's like oh. Yani hii ni kwa upande mmoja inaweza lakini pia kwa upande wa pili inakuwa kwamba hamwezi kufahamiana sana, you don't know the weakness of your wife, na yeye pia hakujui kiukweli kwa sababu muda mwingi mnaishi mbali. Tell me about that, niambie.
Yeah, ni ukweli upande mmoja.
Yeah.
Lakini mimi nadhani nimebahatika kiasi fulani kwenye swala hilo. Kwa kuwa mke wangu mimi ni mtu ambaye tumefahamiana miaka mingi.
Mingi.
Ni kama tumekuwa pamoja.
Okay.
Tumesoma pamoja chuoni, tumekaa desk moja, tumefanya course moja.
Oh.
Kwa hiyo tumefahamiana kwa muda mrefu.
Oh. Fahamiana.
Kwa hiyo hata baada ya hata nisipokuwepo karibu naye bado kuna yale mazoea nipo.
Bado upo.
Kwa hiyo ni rahisi. Upande mmoja pia ina kwa sababu kama hujaonana na mtu wiki moja wiki mbili, mkionana kuna utofauti. Kwa hiyo inajenga pia, lakini mbali na hiyo nadhani kukiwepo na urafiki ni vizuri zaidi, na ule uzoefu wa kwamba mmeshafahamiana muda mrefu.
Zaidi.
Labda ingekuwa changamoto kama ndo tulikuwa tumeoana tu mara moja halafu mnaachana kipindi kirefu, labda ningefanya maamuzi ya tofauti.
Yeah. Kwa hiyo huwa unakaa muda gani mpaka kabla mjaonana?
Weekend nakaa weekend moja, weekend moja sipo, weekend moja nyingine inayofuata nipo.
Oh. Lakini inataka imani kweli. Unajua yeye mwenyewe pia inabidi akuamini kweli yani.
Nataka imani
Unajua kama uko mbali alafu hiyo imani I know na yeye yuko mwacha, unajuaje kama yuko salama?
kweli.
Unajuaje kama hamna kuna chokorazi wengine wanaweza wamepita hivyo wakamlaghai wakamdanganya. Alafu kwa hiyo inahitaji
Ndio nasema kama mnajuana vizuri, unajua uzuri wake na ubaya wake, unajua uwezo wake na mapungufu yake, inakuwa rahisi kuaminiana na kwa sababu tumetoka mbali, hatujajuana jana, hatujafahamiana jana, au tumefahamiana miaka mingi.
yeah. Yeah.
Yaani naweza kujua analowaza kabla hajalitamka.
Hiyo ilikuwa nzuri zaidi.
Tumefahamiana kiasi hicho.
Sasa kuna kijana anakusikiliza sasa na yeye anatamani kutimiza ndoto zake kama wewe ambavyo umepita ngazi mbalimbali. Unajua kutoka kwa ofisa wa bank mpaka leo una nafasi ya juu kabisa, ya juu kabisa, na mtu huenda anaota kule lakini bado yuko chini hapa. Unaweza kuwa na kitu gani cha kumwambia labda?
Kwa kijana yoyote ambaye anasikiliza sasa hivi ni kumshauri tu kwanza ajiamini yeye mwenyewe.
Yes.
Kama ana ndoto ya kuweza kufikia malengo fulani, aamini kwamba ile ndoto inawezekana. Kama mimi nimefikia nilipofikia, na ukilinganisha nilipoanzia, namaanisha mtu yoyote anaweza pia kufikia mafanikio ambayo nimeyafikia. Cha muhimu ni kujiamini. Na pili pia uwe na tuseme usijidharau. Yeah? Usijidharau, ndio nasema ujiamini. Lakini pia ukipewa nafasi yoyote inayotokea, haijalishi unapoanzia, haijalishi pale unapoanzia, bora upo umeanza safari yako ya maisha, ya kazi, ya taaluma, jitahidi uwe mzuri zaidi, fanya kazi kwa ufanisi. Mimi ninasema mara nyingi, ukipewa nafasi ya kufanya kazi na watu kama 10, 20, itokee siku moja mtu aje aulize anatafuta mfanyakazi bora katika nyinyi nyote 10, Je, bosi wako atakuchagua wewe kama mfanyakazi bora?
That's powerful.
Asipokuchagua ni kwa nini? Kama huamini kwamba leo ikitokea bosi anatafuta mfanyakazi bora zaidi katika nyinyi 10, 20, kama si wewe ni kwa nini?
Kwa nini asikuchague wewe?
Unajiuliza kwa nini si wewe? Yeah? Tuwe na ile akili ya kutaka haijalishi unachokifanya, ni biashara, ni ajira, lakini jitahidi sana uifanye kwa ubora. Yeah? Ili ikitokea kwamba unalinganisha na wengine uwe mbele. Nadhani hicho ndio kitakuwa chanzo cha kufanikiwa.
Tukufanikiwa.
Yeah.
Asante sana, nakushukuru sana.
Nafsi yangu
Hii ni Terminal ya Clouds FM, sasa hivi ni saa 9 na dakika 56.
nina neno
Nazungumza hapa kwamba inawezekana, na mgeni wangu ni mkurugenzi mtendaji wa benki ya Equity Tanzania, Mr. Joseph Iha. Naitwa Harris. Thank you.
langu moja leo pokea.
Terminal ya Clouds FM na Harris Kapiga na Lillian Mwasha.